Karibu tuweze kupitia magazeti ya leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2024. Karibu tuweze kutazama habari kubwa katika magazeti ya leo. Na bila kupoteza muda, basi nikukaribishe tuanze na gazeti hili la Mwanaspoti ambayo nasema Komasa va saluti kwa Kante ni noma sana. Bana, sakata la Lawi ukweli ulivyo, Simba na Coastal ya buruzana FIFA. Ukweli ni kwamba kwa sasa hivi klabu ya Simba kupitia uongozi wa Crescentius Magori ambaye ni mwenyekiti wa bodi amepanga rasmi kuweza kwenda kuwashtaki Coastal FIFA. Hao ni mahojiano alikuwa akizungumza kupitia katika media ya EFM hapo aliweza kuzungumza kuhusiana na yeye kama yeye kwamba ana mpango wa kwenda sasa rasmi, wana mpango kama uongozi kwenda kuwashtaki Coastal FIFA kwa sababu waliweza kufuata taratibu zote za kuweza kulipa na kufanyeje, na waliweza kutoa siri kwamba ofa za mwanzoni zilikataliwa, lakini ofa ya mwisho ya pili iliweza kukubaliwa, na ilivyokubaliwa basi waliweza kukaa mezani na kujadiliana, na pesa waliweka kwenye akaunti, japokuwa waliweza kulipia nusu. Lakini wanafunguka tena wanasema kilichotokea pale Coastal ni baada ya wao kuweza kupata ofa sehemu nyingine na kuona ni vyema waweze kuifuatilia dili, lakini kwa wao hawataki kuweka wazi kwamba wamepata ofa nyingine kutoka kwa mchezaji huyo. Wao wanadai kwamba wanataka aweze kubaki katika timu hiyo. Kwa hivyo kwa sasa issue bado ndio hiyo, sakata la Lawi, ndio maana gazeti hili linasema bado ni gumu sana, bado ni kali sakata lake. Basi hapa kuna issue nyingine hapa ambapo wanasema Chama Aziz Ki kuna kitu kinakuja hapa bana. Katika issue hizi mbili bado kuna shida kidogo. Tukumbuka Aziz Ki bado mkataba wake haujaisha, unaisha Juni tarehe 30, na baada ya hapo sasa ndipo mambo yataanza kuwekwa wazi rasmi, kwa sababu atakuwa ni mchezaji huru. Hivyo akiwa ni mchezaji huru muda wote anaweza kanyakuliwa na timu yote. Hadi hivi sasa bado mambo ni kimya kimya kuhusiana na Aziz Ki, bado hajasaini karatasi zozote. Ukifuata upande wa Chama pia na yeye bado hajasaini karatasi yoyote ndani ya klabu ya Simba. Kinachosubiriwa kwa sasa ni Juni 30 mkataba wake utakapoisha, alafu then ndipo tuweze tuone. Lakini taarifa zinazoandika kuwa Clatous Chama kwa watu wa karibu kabisa wanasema kuwa yeye ameshakubali kujiunga na Young Africans. Na Aziz Ki pia mmoja kati ya wachezaji ambao huenda wakaondoka, ndivyo taarifa ambazo zinadai. Utazama gazeti lingine la Nipashe leo ambayo inasema UEFA yajipanga kumzuia Mbappe. Kumbuka Mbappe mmoja kati ya wachezaji ambao wameumia siku ya jana baada ya timu yake kuweza kutoka draw ya Ufaransa. Basi Simba na Coastal za mgombea Lawi, vita ni kali. Yanga yaanika rasmi malengo matatu ya Kafu katika hatua ya klabu bingwa. Ya tamba kubeba ubingwa Afrika inawezekana, yampa Mauya mkataba pia. Na gazeti lingine la Habari Leo michezo umesema Ukraine yapumua Euro, ratiba Euro 2024 leo ipo hapo imeelezwa, ambapo leo tuna Georgia na pamoja na Slovakia pia, halafu kuna Uturuki, kuna Ureno pia kuna Ubelgiji pamoja na Romania saa 4 usiku. Ratiba ndio hiyo hapo, ambapo Simba kuweka kambi Misri, taarifa ya jana hiyo, maslahi King Lawi kugombewa. Na Yanga CSKA Moscow kungamua vipaji, hao wamekuja tayari wameshatia nanga kuweza kutafuta vipaji mbalimbali. Gazeti la Zanzibar Leo michezo nasema JKU bingwa ligi kuu soka Zanzibar, Dr. Mwinyi kushiriki CRDB Bunge Grand Bonanza, na tutasajili kwa kishindo. Huyu ni Ally Kamwe aliweza kuzungumza. Na kwa sioni ya ukana utambulisho wa Lawi Simba yakataa kabisa, maelezo yameweza kuelezea hapo. Na gazeti la Uhuru nasema wanawake michezo, nyota netball asomesha Makinda, Simba Coastal mtifuano mzito sana, na Shamsa Ford amfagilia Diamond. Gazeti hili la Uhuru michezo nasema hatima ya Amoa na Azam imejulikana mapema kabisa, na Gamondi achimba mkwala mzito, na Uturuki Ureno bonge la mechi ni noma. Na gazeti la Taifa Tanzania michezo nasema Coastal Union yarudisha fedha za Simba, yasitisha mauzo ya Lawi, na Rais Samia mgeni rasmi tamasha la kimataifa la utamaduni. Argentina yaanza vyema kutetea taji la Copa America. Ukurasa wa 14 taarifa zimeweza kuelezwa. Na gazeti lingine la Machinga Sport ambalo nasema Miziro bado hali tete Kagera Sugar, Senzo asema Yanga itakuwa bora Afrika. Simba kambi Misri mwezi ujao, na KMC nayo yaanza kutoa thank you, na Dr. Mpapai kupiga jeki michezo Kilombero huko. Na gazeti la Mwanahabari leo mchezo Juni tarehe 20 linasema hivi pia Gazeti hili wameweza kuelezea hapa kwamba Yanga CSKA Moscow kushirikiana kusaka vipaji. Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Juniors kumnasa Aaron. Gazeti hili wameweza kueleza taarifa zote kuhusiana na mambo mengi sana. Pia wameweza kuzungumzia kuhusiana na Liverpool kuvutiwa na Arda Güler. Hivyo. Basi haya ni magazeti ya leo kwa siku ya leo, niseme sina la ziada na Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.